Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani kwa ajili ya kupeana zile stori ambazo zimekiki na kuchukua nafasi kubwa sana katika masuala ya kimichezo, hususan masuala ya usajili. Ningekwambia subscribe, ina maana na maanisha kweli kweli, hivyo gusa tu neno subscribe, kila taarifa ya usajili ambayo utadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, Simba na mwacha nani na Yanga na mwacha nani, ama Simba la msajili nani. Basi taarifa hizo zote sisi tunazikusanya na kukuletea hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani. Kumbuka tuelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo taarifa ni nyingi, hususan masuala ya usajili. Kama huja subscribe, basi taarifa za usajili utaweza kuzikosa. Ili uzipate taarifa zetu za usajili, gusa tu neno subscribe. Kila taarifa ya usajili ambayo utadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Basi leo na taarifa hii hapa ambayo imegonga vichwa vya habari katika masuala ya usajili Tanzania na kuweza kushtua wengine. Kama huja subscribe, basi na kuomba gusa tu neno subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingine pia za usajili. Bana, lile sakata la Feisal Salum pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba limefikia kikomo, ambapo Simba, taarifa za kuaminika ni kwamba Simba tayari wameshamsaidisha Feisal Salum kutoka kunako viunga vya Azam FC. Simba na Azam FC wamemalizana kishikaji tu, hivyo Feisal Salum tayari ameshasaini mitatu kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na taarifa za ndani kabisa kutoka kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zinasema kwamba Simba wameweka kitita cha bilioni 1 ambayo imeenda kumngoa Feisal Salum kunako viunga vya Azam FC na mshahara wa milioni 40. Hivyo Azam FC na Simba tayari wameshafanya biashara, hivyo kinachosubiriwa tu ligi imalizike na Feisal Salum kutua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kila kitu kimekwenda sawa. Simba wamezamiria msimu huu kufanya kufuru katika masuala ya usajili. Kumbuka wamepata mzabuni mpya ambaye ni J Root Company. Kwa sasa yeye pia anashughulikia pia masuala ya usajili. Basi niko hapa kuthibitisha kwamba Feisal Salum ni mali ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba na Azam wameshamalizana na Simba na Feisal Salum wameshamalizana. Kinachosubiriwa tu ni muda ufike, yani ligi imalizike na Feisal Salum kuweza kuondoka kunako klabu ya Azam FC na kuelekea kunako mitaa ya Msimbazi. Basi lile dili ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa muda mrefu litimie, hatimaye tayari limeshatimia. Feisal Salum ni mnyama kuanzia hii leo. Kinachosubiriwa tu ni taratibu za ligi zimalizike na Feisal Salum basi aweze kutambulishwa moja kwa moja kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wamezamiria haswa, na chaguo la Feisal Salum ni chaguo namba 1 la kocha Fadlu Davids ambaye ulazimisha uongozi wa klabu ya Simba kwamba anamhitaji Feisal Salum namba 10 piwa kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba wamefanya hivyo. Feisal Salum kwa sasa ni mnyama wa miaka 3 kutoka kunako klabu ya Azam FC kuelekea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Feisal Salum Finest of Zanzibar ni miongoni mwa nyota ambao tutawaona wakivalia jezi nyekundu na nyeupe kutoka mitaa ya Msimbazi. Na katika michuano kimataifa ya Simba msimu ujao, kwa sababu Simba ana asilimia kubwa ya kumaliza katika hatua ya kwanza ama ya pili na kushiriki klabu bingwa wa vilabu barani Afrika. Hivyo Feisal Salum ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kucheza klabu bingwa ya vilabu barani Afrika akiwa na timu yake mpya ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ndo taarifa ambazo zimechukua nafasi kubwa usiku wa Hii leo nami nikaona si vibaya mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani nikakupenyezea nawe pia ukaweza kupata taarifa hii. Ni kwamba Simba na Feisal Salum wamemalizana. Feisal Salum ni mnyama kuanzia sasa, amesaini miaka 3 kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo kinachosubiriwa tu ni taratibu za ligi iweze kumalizika na Feisal Salum aweze kutimkia mitaa ya Msimbazi kutoka kunako viunga vya Azam FC. Basi hizi ndio taarifa, nikikwambia usubscribe ina maana na maanisha kweli kweli. Basi subscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote za usajili, hususani usajili wa Simba na Yanga. Taarifa kama hizi za Feisal Salum kusaini Simba zingekupita kama ulikuwa hujasubscribe, ila kama umesubscribe basi taarifa hizo wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Basi leo ni mwana nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji hii wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani, ni kwamba Feisal Salum amesha saini Simba na ni mchezaji wa Simba msimu ujao wa 25 na 26. Niko hapa kuthibitisha kwa mkataba wa miaka 3 ambao amesaini Feisal Salum kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Gusa tu neno subscribe, kila taarifa ya usajili ambao utadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Basi leo tulikuwa na taarifa hii ambayo ilichukua takriban misimu 3 na ilikuwa ni ndoto ya wana Simba ama hususan mashabiki wa Simba ya muda mrefu kwamba lini Feisal Salum atasaini kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama lini Feisal Salum atakuwa mchezaji wa Simba. Na sasa imetimia, msimu wa 25 na 26 Feisal Salum atawatumikia Wekundu wa Msimbazi Simba na atavalia jezi nyekundu na nyeupe katika msimu wa 25 na 26. Basi hizi ndio taarifa ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika masuala ya usajili na imetikisa kwamba Feisal Salum ni mnyama wa miaka 3 kutoka kunako klabu ya Azam FC kuelekea kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Shukrani kwa wewe ambaye umesha subscribe na unafuatilia channel hii. Kwa wewe ambaye huja subscribe basi utapitwa na taarifa nyingi. Subscribe ili usiendelee kupitwa na taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga. Hapa ndipo nyumbani katika masuala ya usajili.